Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji na mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza this time around ni big deal. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo ametungiwa Mwijaku. Bwana Mwijaku kwa vitu au harakati ambazo amekuwa amezifanya watu wengi sana walikuwa hawajamuelewa, lakini sasa hivi kuna watu wameshaanza kuelewa kwamba Mwijaku ni nini hasa anakifanya na point yake ni nini sana sana, maana tunamuona kwamba yeye yuko karibu na almost kila msanii maarufu hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri, Mwijaku yuko naye karibu. Na Mwijaku amekuwa akijitamba kwamba yeye ni msomi na vitu anavyovifanya ni kisomi, hafanyi vitu tu from nowhere. Mwijaku amedai kwamba yeye ni msomi na anafanya vitu vyake kisomi, na ndio maana tunamuona kwamba anaquiver au anafanya kazi na almost master wote hapa Tanzania kama vile Diamond Platnumz na Harmonize pia at the same time. So kutokana na hivyo vitu ambavyo vimejitokeza bwana, ni kwamba watu wameona kitu, wameshaanza kufahamu Mwijaku point yake iko wapi, na kuna msanii bwana amejitolea, ametoa ngoma ambayo inamuhusu Mwijaku. Humu ndani ameexplain vitu anavyovifanya Mwijaku, na pia vile vile ukiachana na hilo, pia vile vile amedondosha mpaka madongo kwa baadhi ya watu wengine ambao pia ni machawa kama Mwijaku, lakini wao wanafeli kwa namna moja au nyingine. Humu ndani bwana amemtupia pia dongo H Baba. H Baba bwana akatupiwa dongo humu ndani. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya Mwijaku jana kuingia nyumbani kwa Harmonize na kushuti naye video na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile mwenyewe Mwijaku naye pia alitupa dongo kwa H Baba. So leo tena kuna ngoma mpya imetoka inaitwa Mwijaku, ambapo humo ndani pia kuna madongo vile vile ya H Baba. Kwa hiyo H Baba sasa hivi bwana amekuwa akiandamwa sana na kipenzi cha watu ameonekana kuwa Mwijaku. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hali ilikuwa tete. Balaa lilianzia hapa ambapo Mwijaku jana alipoingia nyumbani kwa Harmonize na kudondosha dongo au kutupa kijembe kwenda kwa H Baba.
Hiyo kwambie nimekuja kuvuta. Sasa wewe kana ndevu zako huko unapiga piga kelele, unatumia akili. Tajiri unaongea naye vipi? Nimekuja kuongea naye kiutu uzima. Usitumie nguvu kuita unajua unafanya nini? Mimi ndio nishafika hapa saa hizi. Kama hivi unaona nilivyovimba. Bwana mazoezi, unataka kuniumiza mimi sasa mazoezi ya umeona? Leo nifanye mazoezi mimi mwanangu. Nitaingia jimu. Nitaingia jimu. Bwana ndio hivyo kama mkijua. Pumzika zangu kidogo. Maisha ndio haya haya. Tofauti kati ya Mwijaku na vipenzi vya Watanzania wengine ndio hii. Kwa nipo zangu vimepumzika hapa.
Ya, hayo ndio maneno ambayo aliyatoa Mwijaku pale jana alipowasili tu nyumbani kwa Harmonize Konde Village pale Salasala. Lakini pia vile vile bwana, siku hii ya leo mapema kabisa asubuhi, kuna ngoma imetoka ambayo inakwenda kwa jina la Mwijaku.
Basi Mwijaku
Sasa hiyo ngoma bwana, amesifiwa humo ndani Mwijaku kwamba ndiye chawa mwenye degree na vitu vingine kama hivyo.
chawa mwenye degree, Chawa mwenye degree na issue sio degree. Yeah, issue ni uwezo kuigeuza degree yake kuwa pesa na
Yeah, hayo ndo mambo ambayo amesifiwa Mwijaku. Lakini humu ndani pia vile vile ametupiwa madongo mpaka H Baba kwamba yeye ni amekuwa chawa baada ya kufilisika, analialia na vitu vingine kama hivyo.
We chawa wa Kisukuma, I hope Mwanza nasikika, nadhani umekuwa chawa baada ya kufilisika. Eti nimeondoka kwa Konde sababu anipi hela. Ngwe, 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 ngwe.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, huko mitandaoni ni kwamba kimeumana kweli kweli, maneno yamekuwa ni mengi na hali imekuwa ni tete, watu wamekuwa wakitupiana madongo, ni madongo juu ya madongo. Yani huku Mwijaku amemtupia dongo, na pia vile vile leo kuna wasanii bwana wametoa ngoma ambayo inamhusu Mwijaku, na humo ndani katika hiyo ngoma tena wametupa dongo. Wametupa dongo tena kwenda kwa H Baba. Bwana, so Mwijaku mwenyewe amekutana na hii ngoma na ametoa ujumbe kwamba mwambieni kwamba huyu jamaa aliyeimba huu wimbo na zawadi yake anitafute haraka mno. Lakini pia vile vile ngoma hiyo bwana imetokea kutrend kweli kweli huko mitandaoni. Sehemu tofauti tofauti bwana imepostiwa, kama vile kuna sehemu hapa ameandika kwamba bwana H Baba huko alipo sidhani kama anapata usingizi, sikiliza mpaka mwisho.
Kuna madongo humo ametupiwa H Baba. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ya mtaani bwana ameandika kwamba Mwijaku ndio chawa pekee mwenye degree ya ise, eti chawa wakisukuma afanyaje? So mambo hapo yamekuwa ni tete. Mambo yamekuwa ni tete kweli kweli. Watu wamekuja juu, watu wamekuja kumkandia vilivyo H Baba mpaka kwenye nyimbo. Zimetoka nyimbo na pia vile vile katika nyimbo pia watu wamemdondoshia madongo. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amecomment ameandika kwamba ngwengwengwe ngwengwengwe, huyu anaitwa Violence Viva One. Of course humu ndani huku mwishoni amesema kwamba wamemchana kwamba chawa wakisukuma aache kulalamika, atafute fedha, asianze kutangaza kwamba ametoka Konde Gang kwa sababu apewi pesa. Ngwengwengwe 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 ngwengwengwe. Katika hiyo ngoma kuna sehemu ambapo huyu rapper aliimba hivyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Real Mgaya TZ amesema kwamba bwana ngoma kali tena ni moto sana. Shamsa 8592 amecheka sana akasema kwamba bwana ukimpata mwenye huu wimbo mimi pia anitafute, nina zawadi yake. Huyu Shamsa mpaka ametoa namba yake ya simu hapa, anataka amzawadie mtu ambaye ametoa huu wimbo, anataka ampe zawadi. Yani kuna zawadi yake ameiandaa kwa ajili ya huyu jamaa ambaye ametoa huo wimbo hapo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anaitwa The Students underscore amesema kwamba bwana bado hajalipa faini kule. Kwa mtu anaitwa Mkopo Chapchapo amesema kweli aliyeimba huu wimbo kaiva. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Clinic ya Taa za Magari anasema bwana kacheka sana mpaka akasema kwamba bwana mambo za watoto wa Kibaha hizi. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Coffee Product underscore anasema kwamba bwana unaupiga mwingi sana. Kuna jamaa hapa anaitwa Benson Kihanga anasema kwamba ngwengwengwe, fanya kazi, tafuta hela, acha kutia tia huruma. Bibi underscore mzuri amesema kwamba bwana mimi nimecheka tu jamani, bongo raha sana, si kwa vichambo hivyo. Msukuma ataamka leo na jipya, msifanye hivyo, kavurugwa mwenzenu. Mambo hayo, watu wanadai kwamba Msukuma ataamka na jipya lingine, amevurugwa. Okay, Paul 1 underscore TZ amesema kwamba bwana naona Konde Boy kaamua kumchapa za uso H Baba. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Vumi Mayala anasema kwamba bwana DC anapenda kusifiwa aise. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana unapendwa sana Mwijaku. Kwa mtu mwingine amesema hapa DC kama DC. Kwa mtu mwingine anasema da kweli huyu ndio chawa kiboko yao. Na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo kwenye historia bwana, tunaweza kusema kwamba chawa wa kwanza kabisa kutolewa ngoma au kutolewa wimbo, kuimbwa wimbo kabisa umekuwa dedicated kwake ni Mwijaku, kwa hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la Mwijaku. Mtu ambaye ametoa hii ngoma bwana, jina lake anaitwa Snyder. Na hiyo ngoma bwana imeshatoka tayari na imekuwa produced na moja kati ya maproducer ambao humu ndani bwana kuna producer ambaye amefanya hii kazi na amefanikisha mchongo kufika hewani, anaitwa Florizi. So huyo ndiye producer wa hiyo ngoma. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.